Lakini leo dunia na wanasiasa, wanaharakati walipokuja na sera ya kutowachapa watoto wao, leo ndio wanaongoza kusema maadili. Si mnataka wasichapwe? Wacheni twende, tutaona. Mmetaka wenyewe, mmekuja na sera hii, watoto wasichapwe, wacha wawe hawana adabu. Kwani kaanzisha nani? Sisi tutaendelea kuwanyuka tu. Unakaa huku usikia mtoto kule kashamchanja mwenzie na kiwembe, mwalimu kanichanja, mwingine mwalimu kachana jizo langu, mwingine mwalimu kanitoboa na msumari. Kazi hiyo, alafu unawaacha tu. Mwingine unamchapa kwa macho, mwingine kwa mkono, mwingine kwa bakora. Ndiyo kazi ya malezi. Jeshini kuna adhabu tofauti. Kuna adhabu nyingine, Sheikh Azali na ushehe wako ukienda kule utapiga kelele. Adhabu za jeshini, yaani wao watoe adhabu, sisi huku madrasa tusiwachape. Shekhe, ingia akilini adhabu zilizokuwa jeshini. Siku moja niliwahi kusimulia mahala kule kwetu, mzee mmoja amekufa, wacha nimtaje sasa usije. Baba yangu Sheikh Koyogole, kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Sheikh Kikana, alikuwa shekhe wa kata kule kwetu. Alikuja, kuna mwanajeshi mmoja aliibiwa, wajeda wakaja kama sita hivi wakafunga kijiji. Sasa shekhe katoka kama kawaida, anatoka zake barza Tandika, kafika pale anaiona ile hali, basi akaenda kuwaomba wale jamaa. Wanapokuja wale wanakuja washaamua kama mbwai na iwe mbwai, basi kwa sababu yeye shekhe akawaomba. Unafikiri walifanyaje? Tumekusikia mzee, lakini sogea kidogo. Yule akajua anaitwa kwa jambo la maana, ogelea kwenye maji na mgongo usionekane. Yaani mvua imenyesha kwenye dimbwi, aogelee na mgongo usifanyaje? Shekhe, wallahi wa billahi, naikumbuka ile picha kama naiona yule mzee Shekhe Kikana yaliyomkuta. Maji kama visoda 10 hivi, unaambiwa uogelee na mgongo usionekane. Mwaka mmoja bado ninaendaenda mpirani miaka ile, rafiki yangu Sheikh Jazino, rafiki yangu, nenda mpirani, ukitoka wireless unapenya jeshini hapo walipo kwa huku mbele, kutokea sheli pale kulikuwa na mkungu mkubwa pale. Kuna jamaa kajisaidia pale, kwa watu wanaojua mkungu, kajisaidia. Jeshi kamwangalia tu mpaka kamaliza. Alipofika mahali, vipi? Ah, nimeshikwa na haja, umejisaidia. Asante, chukua tia mfukoni. Yani azo ile haja tia wapi?
Kistaarabu tu.